Kawa.
Naona fresh kabisa.
Kawaida.
Naona umetulia kwenye mkoko wa maana kabisa bwana.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Shakuru, ni mtangazaji wa Chidu Boy TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Lema.
Bwana Lema. Big up sana Bwana Lema.
Haina noma.
Bwana Lema, naona upo kwenye ndinga kali, alafu umri wako ile nikikuangalia na ndinga ni vitu fulani hivi ambapo vijana wengi wanapenda sana kutumia mandinga makali kama hivi bwana. Nataka siri yako ipoje hapo brother?
Ah, okay bwana. Kwa ufupi bwana, hii ndinga sio ya kwangu, ila sisi ni wafanya biashara clearing and forwarding and delivery katika nchi tofauti tofauti ambazo tunapakana nazo.
Yeah.
Kwa mfano kama hii gari ya mteja wetu mmoja wa Mkongo, kama unavyoona hapo tuko ICD hapa toll, tumetoka kuitoa hapa.
Ndio.
Ya, tunarekebisha kama tunatoa ticket number, tunaikagua kwa ajili ya kusafirisha kwenda boda.
Yeah.
Ya.
Okay, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba gari zinatoka nje zinaingia Tanzania, alafu baadaye mabosi wanachukua wanapeleka sasa sehemu husika, yani nchi jirani.
Nchini kwa ya nchi jirani ya.
Sasa vipi nini, yani tukizungumzia kwamba kwenye namna ya usafirishaji, maana kwa sababu tunajua gari ikiingia Bongo masuala ya vibali hivi na hivi nini haisumbui tu.
Ah, hiyo haisumbui kwa sababu hizi ni transit. Hizi ni transit, kwa kuna utaratibu wake.
Yeah.
Ya, kwa sisi kama sisi watu wa forodha tunajua utaratibu wetu tunafanyaje. Kwa
Kwa hiyo moja kwa moja kwamba yani kwamba mnakuwa mnahusika na serikali, yani kila kitu baina yenu nyie na serikali, yani kitu kimoja.
ya kila kitu kinakuwa ni kitu kimoja kwa sababu clearing agent hawezi kufanya kazi bila kuwa amesajiliwa na TRA.
Yeah.
Ushaona ya. Kwa hiyo kila kitu kiko ndani ya utaratibu.
Sawa sawa. Kwa maana hii gari inaelekea wapi? Zambia au Kongo?
Hii Kongo hii.
Hii inaenda Kongo.
Yeah.
Kutoka hapo Dar es Salaam hadi Kongo ni kama takriban wa muda wa siku ngapi?
Kwa sababu sisi dhumuni letu ni kufikisha gari ya mteja salama.
Yeah.
Kwa kutoka hapo mpaka Tunduma naweza tukachukua siku 2. Sawa, then baada ya pale then kuna procedure zingine za clearance.
Yeah.
Baada ya hapo tena tunafanya mchakato wa kusafirisha kutoka pale Nakonde mpaka Mokambo border. Almost inaweza ikachukua siku 2 au siku moja na masaa yake.
Sasa kuna kitu kimoja hivi Watanzania wengi wanaamini kwamba Tanzania, yani hapa Bongo, gari ni bei kali sana, yani bei yake ni juu ukilinganisha na nchi za wenzetu jirani jirani. Alafu ukizingatia kwamba Bongo, yani kwamba mzigo unatoka huko lakini unafika wapi? Unafika bandari ya Dar es Salaam, umeona? Alafu wao wanakuja tena wanafanya transport, wanatumia gharama zingine wanapeleka kwenye nchi zao, lakini kwamba kule bei inakuwa ni cheap sana ukilinganisha na Tanzania. Hii imekaaje?
Hii nadhani ni sasa hapo ni tunaingia katika mamlaka nyingine. Ushaona? Kwa sijafanya utafiti kujua kama nchi za wenzetu wanalipa ushuru kiasi gani na gharama zao kiasi gani. Na ila ukiniambia kwa Bongo hapa naweza nikakwambia. Ushaona?
Okay.
Lakini nadhani hizi ni utaratibu wa nchi husika.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo ndinga kama hii hapa Bongo hapa naingia pale yadi pale naweza nikaipata kwa bei gani?
Inategemea ndugu yangu. Sasa hivi gari zimepanda, naweza kata milioni 30, milioni 28.
Okay.
Yeah.
Okay, nashukuru sana ndugu yangu kwa ushirikiano wako.
Pamoja mwana.
Endelea kula raha, endelea kupush ndinga, biashara njema bwana.
Pamoja, karibu, karibu, karibu. Pamoja, pamoja.
Poa poa bwana.